Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Ni kama Diamond amedhamiria kutengeneza pesa, na kama unavyojua ndoto yake kubwa ni kuwa na bilionea au tajiri namba moja duniani. Sasa maneno haya yanaendana na hii posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia akaunti yake Instagram. Kupitia Instagram yake Diamond Platnumz amesema kwamba inabidi aweze kusahau billions shillings, au sio? Sasa hivi inabidi azungumzie kuhusiana na dola billions. Yaani unajua anaachana na hela za kibongo na sasa hivi anataka kuja upgrade kuelekea kule Marekani, yani currency ya Marekani. Nadhani utakuwa unanielewa. Ameandika hivi kwamba done with billion shillings season, kwamba tayari ashamalizana na mabilionea ya Kitanzania. Akasema it's a billion dollars time now, manake ni muda wa kutengeneza mabilioni ya dola sasa hivi. Manake unajua ukichukua pesa ya Tanzania na ukaiweza kuiconvert to USD, yani ukaibadilisha kwenda kwenye pesa ya Kimarekani, unaona kabisa kwamba dola moja ina thamani kubwa sana kibongo bongo. Sasa kwa namna moja ama nyingine kuna bidhaa ambazo Diamond Platnumz ni kama alikuwa anazipokea kwenye container, na kama unavyojua wasanii wamekuwa wakiwekeza katika vitu tofauti tofauti, na unaona kwenye maboksi hayo yameandikwa Wasafi. Ehe, kama unavyoona ni Wasafi na haijulikana ni product gani ambayo inakuja, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna product ambayo anataka kuja kuizindua. Sasa baada ya kuandika hivyo Diamond kwamba tayari ameshaachana na mabilioni ya Kitanzania ya kishillings, maanake anataka kuwa na mabilioni ya dola, au sio? Kuona billions dollar. Sasa mmoja kaandika, kwani mgahawa unatembea na redio tunaimba hamo mradi alimkabidhi. Mwingine sema kwamba na sisi buku wa milioni sijui ipo wapi. Mwingine akasema kwamba we waga hii sasa ni chuki, maana hakuna content ya Nyadundo. Mwingine sema buku wa milioni ni matapeli. Mwingine sema biashara sio lazima ufanikiwe, kuna kupata na kukosa. Na je, akifanikiwa si ndio mtakuwa kwanza kusema Freemason? Maana ni kwamba unajua kwa jinsi inavyoonekana ni kama Diamond ameweza kudhamiria kutengeneza pesa. Sasa je, akifanikiwa sasa mtamuita Freemason? Sema sasa sawa, si yeye aonyeshe na wewe kuaminiwa kama sio. Kwa hiyo asijaribu biashara kisa karanga ilikufa watu kukatishana tamaa, ndo anajua. Bora yeye kajitahidi huyo kisturi wako kafanya nini? Kimaanisha Harmonize kafanya nini? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.